Ya kusahau.
Atenene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu siku ya leo,
He is a passionate filmmaker,
talent par excellence.
Industry leader.
Bwana, kuna vipindi amevitengeneza vime stand test of time.
Ndio. Kwa mpigo.
Ah, yuko vizuri.
He is the man that introduced Mbaruk Mwalimu to filmmaking some 13 14 years ago.
Bwana, Kenya tumegrow. Reuben Odanga.
Inakuwaje?
Omera.
Jatelo.
Ijakure.
Ah,
Odanga ni Mluya bwana.
We ni msemeji.
Yako tight.
Asante, karibu.
The reason why tumekupigia simu, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau. Ikifika mida hii, kama unavyojua we shabiki sana, unategea sana Maskani 47. Huwa tunapigia simu Mkenya, tunamuuliza kitu kimoja tu katika maisha yake ambacho hawezi kukisahau. What is that one memorable thing ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako?
I think mambo ni mengi, mambo ni kadhaa ambayo siwezi sahau. But I think so that iwe personal, maisha yangu nilienda boarding nikiwa mdogo sana.
Naam.
Nilienda boarding class 3 nilienda boarding.
Okay.
So, I think maisha yangu boarding, especially primary school, I think siwezi sahau, especially kuna kipindi kimoja nilikuja nikashikwa na typhoid nikawa admitted.
Da.
It was quite a challenging time kwangu. Niko Mumias, wazazi wako Mombasa, kuna simu za mobile phone, lazima uandike barua.
Naam. Ndio.
I think nikikumbuka mimi na rafiki zangu huwa kidogo ulikuwa wakati mgumu, lakini pia ulitushape, ndio umetufanya tumekuwa ngangari hii Nairobi.
Naam.
Tulikuwa na resilience, lakini nikikumbuka nyakati hizo, I don't think I can forget.
Reason ilikuwa gani kupelekwa boarding school ukiwa kijana mdogo sana, class 3?
Nyakati hizo, sitaki kusema miaka yangu, lakini nyakati hizo boarding schools were very prestigious, kaka.
Okay.
Mzazi akikupeleka boarding ni he wants the best for you.
All right.
So kaka zangu, ndugu zangu wote walikuwa boarding, and I think generally wazazi, they meant well, they wanted the best for me. It's just that boarding masomo siku hizo na boarding za siku hizo hazikuwa sensitive kwa mtoto.
Okay.
So ilikuwa it was a bit harsh, ile yale mazingira yalikuwa kidogo harsh. Chakula nini, morning prep. Nimetoka Mombasa mwenyewe sop sop, nimekuja weather baridi.
Baridi sana ni.
Mambo mengi. So yeah, but when I look sasa, mimi ni mzazi, nikiangalia nikitazama nyuma, wazazi wangu, they meant well, they were giving the best that they knew.
Naam.
Yeah, they meant well, and it was a good school. It was a good school, yeah.
Lakini hiyo experience ya kupigwa na ugonjwa na wakati huo wajua kila hospitali ugonjwa wote unapigwa panado tu.
Ah, hapana, kupigwa na ugonjwa, Ndio hivyo, unapigwa, kulikuwa na dawa inaitwa chloroquine.
Hiyo tu.
Chloroquine na dawa unajikuna, Unatafuta ile inaitwa nini, ile ya mahindi, ile ya chakula mahindi na baki inaitwa nini?
Magonjwa yote. Ile koni ile.
Mguguta.
Ehe, unachukua ile unajikuna nayo. Umekonda, ukija kuona umekonda.
Sasa Reuben, wakati ugonjwa unakuchapa, ulitibiwa shule ama ulitafutiwa means za kupelekwa Mombasa ukatibiwe?
Hapana. Sasa kaka, what makes it memorable ni kwamba niliadmitiwa hospitali pale inaitwa St Mary's Mumias.
Okay.
Sasa pale kulikuwa na jamaa yuko kitanda next na mimi.
Ndio.
St Mary's Mumias, St Joseph Ward B. Sitasahau.
Naam.
We.
Hiyo ni kama 1992. Lakini sasa yule jamaa alinipigia story siku ya kwanza, siku ya pili, alafu siku ya tatu yule jamaa akaaga.
Ah.
Yule jamaa alipoaga, kwa bahati mbaya siku zingine kama nne zilibaki pale hospitali, nilikuwa nalala nikifasaidie ingine, maanake naogopa nikienda kile kitanda pia mimi nitafanya nini?
Utaitwa. Na ukiitwa unaweza itika. Guy.
We.
Nitaenda. So you can imagine as a child.
Wow.
Unatetemeka na hakuna mtu ambaye ako pale ambaye anakuangalia kama mzazi ama guardian yani.
That kind of trauma.
Uko peke yako na manesi.
Hapana, kuna yule school nurse. Niko peke yangu. School nurse alikuwa anakuja once in a day. Lakini anakuja tu kuangalia, si ati kuna kitu cha maana anakuja kunio. I mean, later on my parents walijua, na by the time wanakuja it's almost one week later. Nishakuwa discharged because siku hizo kaka, unakumbuka?
Hakuna simu, simu ziko lakini zile za Neo Wiki moja.
Landline.
So kidogo ilikuwa, lakini kwa neema za Mungu tumefika, tuko hapa bwana.
Pigo tena
Mumefika na mko hapa na mko paka Netflix. Bro, you doing an amazing job.
Bado mnaendelea.
Hatuendi popote, kwa neema ya Mungu tunashukuru.
Bosi wangu, fanya hivi. Sisi tunapiga cast ingine ajabu sana. Tutafutie nafasi. Yaani ukitafutia nafasi mwanangu, paka Amazon unaingia. Kwa sababu hatujaingia sisi ndio maana bado uko Netflix bro. Ukituingiza tu hivi Amazon.
Lakini tunaona ndio maana nimeanza na Mwakideu. Sema na Mwakideu, kwa hivyo inamaanisha nyinyi mtakuwa next.
Pigo tena zaidi.
Unasema sisi ndio next sasa.
Thank you so much bro for sharing your story with us.
Asanteni sana, nashukuru watu wangu.
Pigo tena zaidi, anaitwa Reuben Odanga.
Great stuff.
E bwana, ukiipata mahali Na hii
Njoo tukulipe. si ya kusahau.